Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, nimeipokea taarifa hii ikanishitua kidogo, kwa sababu ni moja kati ya taarifa ambazo haziwezi kuwa njema sana kwa wale watu ambao ni mashabiki wa Konde Gang na walikuwa ni mashabiki wa Konde Gang wakiwa wanamuona pia Ibraah akiwa ndani ya Konde Gang. Jana Ibraah alifuta bio ya utambulisho wa yeye kuwa sehemu ya Konde Gang, na baada ya Ibraah kuweza kufuta, kukawa kuna maswali mengi sana na mitandao mingi ya kijamii pia ikiwa imechukua na kuposti kwenye social media zao, wakawa wanaelezea kile ambacho Ibraah amekifanya. Sasa Ibraah hakuishia tu kwenye kuposti, aliweza pia kusindikiza pamoja na ujumbe ambao ulikuwa unaelezea yale ambayo kwa upande wake yeye labda huenda anayapitia, aidha ni magumu ambayo anayapitia ama tu ni vitu vya kawaida, lakini anaamini ya kwamba maybe once upon a time mambo yanaweza kaja kuwa sawa pia na akaendelea na maisha kama kawaida. So ni moja kati ya vitu ambavyo Ibraah ameweza kuwashtua watu wengi sana. Sasa watu wanaulizana, je, Ibraah anatoka Konde Gang kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini ya kwamba Harmonize ni ndugu damdam na yeye, lakini pia tunaamini ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana appreciate uwepo wake. Tumekuwa tukiona post za Harmonize mara nyingi ni za kumsifia. Kwa wale ambao labda hakupata kabisa nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimejitokeza, naomba nikawasomee ule ujumbe ambao Ibraah alikuwa ameweka kwenye akaunti ya Instagram, na baadaye watu wengine wakawa wameuchukua na kuupost kwenye akaunti zao pia za Instagram, ukawa umeleta sasa ile sitafahamu. Labda kwa ambao kabisa hujaitembelea akaunti ya Ibraah kwa muda mrefu, wakati tunazungumza hivi niweze kuwasomea kile ambacho kinasomeka kwa sasa hivi kwenye hiyo akaunti. Nadhani inaweza ikawa rahisi sana kuweza kuelewa. Ukienda kwenye akaunti ya Ibraah ambayo ni akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, tayari na wafuasi wapatao milioni 2 na laki 4, yani zaidi ya wafuasi milioni 2 na laki 4. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuweza kuja hapa, inaweza ikawa rahisi pia na wewe kuweza kufahamu. Ukienda kwenye hii account ukasoma kwenye bio yake pale juu, anajitambulisha kama mwimbaji, yani mwanamuziki, a musician. Lakini pia kama haitoshi, I mean 2.1 M, nimesema 2.4 million, hii ni 2.1 million. Musician from East Africa, lakini ameondoa ile signed under Konde Gang ambayo ilikuwepo mwanzoni, ameifuta. Sasa watu tunajiuliza what's wrong with the Ibraah, nini ambacho kinaendelea? Lakini sio tu kuifuta, aliweza kuisindikiza. Ukienda sehemu ya pale juu kwenye caption aliweza kuandika ujumbe ambao unasema hivi: Mungu yupo, masimango na manyanyaso siyawezi. Hata najiuliza Ibraah ananyanyasika na nini? Nini kinachoendelea pale Konde Gang? Ni kiki labda ya ujio wa wimbo ama ni kweli ameondoka Konde Gang? We don't know. Lakini mimi kazi yangu ni kuwa na wainform yale ambayo yanajitokeza. Naomba niwaache muweze kutazama pia video hii nyingine ambayo haihusiani na Ibraah kabisa, lakini there is something. Ni moja kati ya habari. Karibuni.
Kwanza naomba nieleze kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishiriki katika kikao cha 37 cha wakuu wa nchi na serikali, kikao cha kilele cha Umoja wa Afrika, Africa Union, mjini Addis Ababa tarehe 18 Februari, pamoja na ajenda za kikao na ratiba ambazo zilimuhusisha ilikuwa ni pamoja na uzinduzi wa sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo imewekwa katika viwanja au maeneo ya Umoja wa Afrika, Africa Union mjini Addis. Sherehe ile fupi ilihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa nchi za Kiafrika akiwemo mwenyekiti wa sasa Rais wa Mauritania Mohamed Ghazouani na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali, Rais wa Zambia Hichilema alikuwepo, pamoja na viongozi wengine wa nchi na serikali. Kuhusiana na sanamu, kweli Kumekuwa na mixed feelings na reactions ambazo wapo wanaosema kwamba kuna itilafu, lakini nataka mjue tu kwamba upande mmoja wana mawazo hayo, lakini upande wa pili wapo wenye kukubali na kusema kwamba ni Mwalimu Nyerere. Swali limeuliza serikali imelipokeaje? Serikali imefuata maelezo ya kitaalamu. Maelezo ya kitaalamu yametolewa na kamati maalum ya wataalamu ambayo ilishiriki tangu mjadala na mpaka kupatikana kwa ile sanamu. Sanamu ile imefadhiliwa na Umoja wa Maendeleo Kusini mwa Afrika, SADC, ndio ambao wamefadhili kwa wazo ambalo lilitokana na viongozi likiongozwa na Rais Mugabe wakati wa uhai wake kuhusu namna gani watamuenzi na kuonesha mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ukombozi wa bara la Afrika na hususan kusini mwa Afrika. Kama wote tunavyokumbuka kwamba Tanzania chini ya uongozi wa Mwalimu tulikuwa ndio wenye viti au kwenye mwenyekiti wa Frontline States kuongoza mapambano ya uhuru kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kwa heshima hizo mbili ya kusini mwa Afrika pamoja na Afrika, na kwamba ni mtu wa haki na usawa duniani, SADC wakaona na AU kukubali liwekwe lile sanamu. Sasa kamati ilikuwa ni ya multi-sectoral kind of team. Ilihusisha vile vile wataalam kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilihusisha familia ya Mwalimu Nyerere akiwemo Madaraka Nyerere, ilihusisha watu kutoka Wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ilihusisha watu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao waliunda jopo la wataalamu pamoja na watu wengine wanaohusiana na masuala ya kutengeneza masanamu. Kwa hiyo kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho na kukubali, kamati iliridhika. Na iliridhika kwa vigezo gani? Cha kwanza, mwalimu mnayemuona katika sanamu ile ya Addis ni mwalimu anayeelezwa wa miaka 60 mpaka miaka 80, wakati yuko active katika mapambano ya kusaidia kuleta uhuru na maendeleo kwa nchi za kusini mwa Afrika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kauli ya mwanawe Madaraka Nyerere ameitoa mara kadhaa, na mpaka siku ya uzinduzi, mimi nilikuwepo pale mjini Addis. Siku ya uzinduzi ameendelea kusisitiza kwamba yule ni baba yake, na kama kuna mtu ambaye anabisha basi amuulize yeye Madaraka huyo. Na ningeomba kama mtataka, mbali ya maelezo ambayo nayatoa, mtapenda kumhoji kuhusiana na swala hili, basi mnaweza kumtafuta na kuweza kufanya hivyo. Taratibu za kitaalamu zinasema kwamba unapotengeneza sanamu unatakiwa uipatie, ufikie angalau 75% ya sanamu unayotengeneza. Sanamu ile ya Addis kwa kitaalamu na matokeo yake ni ya 92%. Ni 92%. Na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Ndumbaro alitoa ufafanuzi wa kina, na yeye mnaweza mkamfuata mkamuuliza. Wale ndio wahusika wakuu wa kwanza. Kwa hiyo mapokeo yaliyopokelewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio mapokeo ya serikali na ndio msimamo wa serikali kwamba ile ni sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini nataka mumuhusishe wa miaka ya 60 mpaka 80, ndio picha ambayo wamejaribu kuitoa. Wapo wanaolinganisha na picha ya Mwalimu wanaoiona sasa hivi wanataka ile ionekane kama alivyo mpaka miaka ya 90 wakati anafariki. Sivyo ambavyo ile imetengenezwa. Na siku ambayo inatolewa katika tanuri kule nchini Ubelgiji, kamati ilikuwepo na ikaridhika. Kwa hiyo naomba ni watoshe kwa kusema kwamba Sanamu ile kama alivyosema dada Zuhura ni ya tatu katika viwanja au compound za makao makuu ya AU, ikitanguliwa na sanamu mbili ya Mfalme Haile Selassie pamoja na ile ya rais aliyekuwa rais wa Ghana Kwame Nkrumah, zipo pale. Naweza mkaniuliza kwani hizo zikoje? Zote zimekubalika kwamba ni za viongozi hao, kama ambavyo imekubalika ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo imewekwa mbele ya jengo linalo jina lake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba niishie hapo, lakini ningewashauri mjadala huu mueleze kwa vigezo nilivyovieleza in a positive way, bila kuikorofisha au kuiweka sintofahamu ya jamii ya Tanzania. Ni mjadala umekuwa ukiendelea, lakini naona unafifia, na nawaomba sana mutoe maelezo ya kisayansi, na mnaweza mkawaona kamati pamoja na Madaraka aliyethibitisha kwamba yule ni baba yake. Kuna kitu kimoja naomba nikiseme kwamba kuna watu wanalinganisha sura, lakini kuna na kiwiliwili. Sehemu ya kiwiliwili vile vile imejenga asilimia kubwa pamoja na mavazi ya Mwalimu Nyerere. Niliwahi kuambiwa pale pale kwamba mwanzoni katika harakati zake walitaka kuonesha kwamba amevaa viatu vya kuvisha tu hivi. Ikaonekana hapana, ni lazima avae viatu hivi vya mokas ambavyo alikuwa akivitumia zaidi katika uongozi wake. Kwa hiyo tunapoli analyze na kufanya assessment ya ile statue, tuangalie mavazi na sura, ndio utamkamilisha yule mtu kwamba ni nani. Asanteni sana kwa kunisikiza na asanteni sana kwa kunielewa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.